لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Watukufu wa Islam, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah mtukufu atujalie tuwe miongoni mwao. Tukiwa katika mwendelezo wa jina hili ambalo ameitwa nalo Allah tabaraka wa taala Al-Hayyu jalla jalalu, katika khawas au fadhila zake na sifa zake jina hili, wanasema mtu atakapopatwa na jambo gumu, atakapopatwa na shida, idha massat hajatun shadidata, atakapopatwa na haja ambayo itakuwa imemzonga au akawa amebananika hali yake kuwa ni ngumu, faliyaqra, basi asome majina haya: ya Hayyu ya Qayyum ya Allahu ya Rahman ya Rahim, ya Hayyu ya Qayyum ya Allahu ya Rahman ya Rahim, ya Hayyu ya Qayyum ya Allahu ya Rahman ya Rahim. Basi ayasome maneno haya wifqa adadu hurufi ismihi fi waqti muayyan, kwa namna yoyote ile atakavyowafikishwa kwa idadi ya herufi ya majina haya kwa wakati maalum. Na pia baada ya hapo amsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kabla ya kwenda katika kazi yake ile anayokusudia, ima anaenda kuomba kazi au anaenda katika kazi yake au anaenda kulitafuta jambo linalomtatiza. Wa ba'dahu, na baada ya kumaliza kazi yake au baada ya kutoka kutafuta lile ambalo analolihitajia katika hali yake au haja yake, basi Allah tabaraka wa taala atamtatulia haja yake anayoitaka yeye. Kwa hiyo angalia utukufu wa majina yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislam unayenifuatilia katika kipindi hichi ambacho ni pendwa cha Faidika na Mawaidha. Kwa hiyo mtu atasoma ya Hayyu ya Qayyum ya Allahu ya Rahman ya Rahim, atalisoma kwa mujibu wa idadi ya majina yalivyo kwa wakati maalum, na kisha atamsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kwa idadi atakayoisoma kwa wakati maalum. Kwa hiyo mtu huyu atasoma kabla ya kwenda kutafuta lile jambo lake analokusudia au linalomtatiza, na baada ya kurudi kutoka kulitafuta, imma hajalipata au amelipata, basi ayasome majina haya ya Allah tabaraka wa taala. Basi Allah mtukufu atamletea faraja ya kutatulika kwa shida yake inayomsumbua. Lakini vile vile wakasema in kutibat hadha alismu 120 marra ala qirtas, yani jina hili Alhayyu likiandikwa katika karatasi au likasomewa jina hili mara 120, akalisoma mara 120 katika karatasi au kulisoma mara 120 kwa yule ambaye hatoweza. Thumma uliqa bibabil bait, kisha jina hili likaning'inizwa au likabandikwa katika mlango wa nyumba. Hufidha sukanihi min al-amradi al-khabitha insha Allah, basi Allah tabaraka wa taala atawahifadhi wanaoishi katika nyumba hiyo kutokana na maradhi mabaya. Maradhi mabaya yanayokusudiwa hapa ni kama vile maradhi yatakayoletwa kwa njia za uchawi, maradhi yatakayoletwa kutokana na vijicho, watu kukuangalieni kwa kijicho. Basi kupitia jina hili Allah tabaraka wa taala atajalia hifadhi kutoka kwake yeye. Ndugu zanguni Waislamu, haina haja ya kuweka walinzi. Leo watu wanaweka walinzi, lakini bado wanaibiwa mali zao, bado wanakuja kuvamiwa, bado wanaletewa visa mbalimbali. Lakini kupitia hifadhi yake Allah tabaraka wa taala, kama tutamtegemea ukweli wa kumtegemea, Kama tutazielekeza ibada zetu, ukweli wa kuzielekeza na kutambua ya kwamba yeye ndiye mtatuzi wa ibada zote ambazo tutakazozifanya, yeye ndo atakayetutatulia, basi tudumu katika kulitamka jina hili Alhayyu Alhayyu katika maisha yetu ya Uislamu wetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na atuhifadhi katika maisha yetu ya Uislamu wetu. Faidika na mawaidha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.